Wameamini Yesu Kristo na ameanza maisha mapya ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ni sawa ni kana nundula kwikia na kulika wikioni wa Kristo kana ni wambe ya thayũ mweũ. Ubatizo ni nini? Ubatizo ni tendo ya imani. Kitu cha kwanza ni lazima kuwa na tendo la imani, uamini, uonyeshe hadharani kwamba umeamini Yesu Kristo na ameanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya ubatizo ni ishara ya kukufa maishani ya zamani ya dhambi. No nginya wĩtĩkĩre kukua na kuthayũka na kutia alama ndo mayo itina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ishara ya kufa maishani ya zamani. Kule mwanzo nilikuwa naitwa mwizi, sasa hivi naitwa mwana wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ishara ya kufa maishani na kuacha dhambi za zamani. Kitu cha pili ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pale Yesu alipozikwa alienda kuzimu akachukua ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivyo. Na wakati alichukua kifunguo, alichukua kile kifunguo cha kufa na kufufuka, na akafufuka siku ya tatu. Kwa hivyo ni lazima tukuwe na ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukuwe watu wa kutii katika njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kukufa na kuanza maisha mapya. No nginya wewe na kukua na kuambia thayũ mweũ. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima muangalie watoto wenu, je, wamebatizwa katika Roho? Hiyo ndio kitu tunataka tujifundishe leo. Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari wa 4. Warumi, Romans chapter 6 verse 4. Kama kuna mtu amefika mbele yangu anaweza akanisomea. Warumi 6 mstari wa 4 inasemaje? Inasema hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, na kusudi kama Kristo alivyofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tunaenda katika upya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kikamba nataka mundu wabika wa Kikamba tutende. Alomi ranga tumuswayo kama wa siasa
Kwoou kwĩsĩla ũvatisonĩ witũ nĩtwakwie na twathikwa vamwe na Klĩsto, nĩ kana o ũndũ wathayũũkiw'e kuma kwa akw'ũ kwa ũtonyi mũnene wa Ĩthe wake, o naitũ twĩthĩwe tũtonya kwĩkala mwĩkalo mweũ.
kwikala mwikalo mwema. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulizikwa pamoja naye. Kwa hivyo wakati sisi tunaitwa Wakristo ni kwamba tunafuata nyayo za Kristo ambao ni baba yetu Jehova Jireh. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja duniani akazaliwa, akakuwa mwanadamu, akaitwa mwana wa Adamu. Lakini ukiangalia maandiko inasema alikuwa analeta agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alikuwa kuhani wa mwanzo, lakini alikuwa analeta unganisho, upatanisho wa kwanza na ule upatanisho wa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati alizikwa, ndio tulizikwa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye. Maandiko inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuliwa katika wafu, hivyo vivyo sisi tunaenda katika upya. Kuna kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia aliye kando yako, mwambie kuna kuzaliwa upya. Kuna kuzaliwa upya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tubatizwe? Niki tubatizwe? Ni kwa nini tubatizwe? Yesu aliamuru waamini kubatizwa. Wenye walibatizwa. Yesu aliamuru waamini kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa